Wanalimwaga, yani kinaga ubaga, we jaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa, kuna walong'oa, lilimtoa, yani.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T, Bongo Touch, natumai uko poa kabisa. Harmonize alikuwa na bonge ya show ambayo alinukisha kinomanoma na aliweza kabisa kuwaonyesha watu mambo ambayo yanaendelea, mambo ya Uno jamani. Yaani unajua TZ nzima imezizima sasa hivi na Afrika Mashariki, kila mmoja akifuatilia Uno lina nini ndani yake, mpaka watu wanashindwa kujizuia na kujikuta tu ya kwamba wao wenyewe wana celebrate na kukata maono, si watoto wa kiume, si wa kike, si vibabu, si vibibi, kila mmoja anafurahia kabisa Uno sasa hivi likiendelea kufanya vizuri. Harmonize akaamua kupiga show ya ukweli kabisa, akaifanya upande ule wa jiji la Dizim na watu walikuwa wengi sana, na ndio watu wakaamini ule msemo ambao unasema ya kwamba Harmonize sasa hivi amekuja kivingine na ameteka dunia, ameteka kijiji kizito cha nchi nzima ya TZ, Afrika Mashariki kiujumla, ingawa alileta sintofahamu na akaweza kuwazingua zingua watu kutokea kule nchini Kenya, lakini anyway, all in all ni kwamba mpaka sasa hivi watu bado wanafurahia vitu ambavyo Harmonize anavifanya, mziki wa Harmonize, kila mmoja akimfurahia Konde Boy kwa namna yake. Nikueleze tu kwamba story ambayo imenifanya mimi Ania na nikaamua kabisa kustay na kukusogezea ni story ambayo kila mmoja alijiuliza ni kwa nini Harmonize ameamua kuonyesha chuki kabisa hadharani na kutokuperform masong yote ambayo aliweza kuyafanya akiwa chini ya lebo ya WCB, maana nyimbo ambazo Harmonize ameweza kuzitumbuizia kwenye ile show yake aliyoifanya kule jijini Dizim zilikuwa ni nyimbo zake ambazo amezifanya alivyotoka kwenye kundi zima la WCB, yani nyimbo ambazo haziko under WCB. Alifanya Kwangwaru, alifanya Uno, alifanya pia Ainama, tunaifahamu kabisa ni moja kati ya song ambalo lina hits kinomanoma ambayo ameifanya na Burna Boy na inafanya vizuri sana ile song na song zingine nyingi sana. Akafanya pia remix ya Kwangwaru ambayo huwa anasifiwa nayo sana na rais wa nchi ya Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo aliweza kuperform nyimbo nyingi kiukweli, lakini kila mmoja anajiuliza ni kwa nini Harmonize akuperform nyimbo hata moja kutoka kwenye kundi zima la WCB. Hii ikaonyesha kabisa ya kwamba mtu ambaye hataki kuendelea na mambo yake kufanya yake ni Alikiba, na ndio maana anapata time nyingi sana ya kujibizana na Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine na kutokufanya mambo yake. Lakini yeye Harmonize bana amekuwa kama design fulani hivi, hanaga tabia kabisa ya kumjibu Diamond Platnumz, anaga tabia ya kusema lolote, kwa sababu alisema ya kwamba WCB is the home, and home is the best. Tunafahamu kabisa. Hata na Diamond Platnumz mwenyewe alifunga na kusema kabisa kwamba bado yeye haoni kama Harmonize yuko mbali, Harmonize yuko tu nyumbani. Diamond anaonyesha kama design fulani hivi, yeye anakwere kabisa na anaendelea tu kupambana na anasupport media za msanii yoyote. Yeye hajalishi utofauti wao, yeye yupo tu kwa ajili ya kusupport media ili ifike mbali zaidi, sana sana katika industry ya music, na yeye yupo kwa kibiashara zaidi, kwa sababu tunafahamu ya kwamba yeye ndiye mmiliki ama mkurugenzi kabisa wa kituo kile cha Wasafi TV na Wasafi FM, akizidi kushirikisha kinomanoma, na alionyesha support nyingi sana ambazo yeye sasa hivi anazikubali na kuhakikisha kabisa kwamba muziki unaenda mbele. Lakini kwa Harmonize yeye amekuwa akifanya mambo yake sana, amekuwa mkimya sana mpaka watu wanafurahia, maana Harmonize si kiroporopo, si mropokaji. Konde Boy azungumzaji mengi, tunaweza tukasema makonde wa watu anaga sifa ya hatakagi sana kujionyesha wala kujitangaza. Yeye anafanyaga mambo yake, alafu anahakikisha kabisa kile anachokifanya kinakuwa ni kitu sahihi kwenye jamii na anafikisha kile ambacho yeye anataka kukifikisha. Aliahidi mengi sana Konde Boy, akazungumza ya kwamba anapenda sana support ambayo sasa hivi anaipata kutoka Clouds Media na EFM. Unajua hizo ni media ambazo huwa hazionekanagi kusapoti lebo ya WCB, lakini kwa sasa hivi wametisha kinomanoma, kwa sababu kwa upande mwingine wameonekana wakimsupport sana Harmonize. Kwa sasa hivi Clouds Media imekuwa ikimsupport sana.
Mniambieni kitu kimoja, mimi najua hapa nyinyi mnanipenda na mnanisapoti sana na mnataka kuona mafanikio ya Harmonize yakienda mbali zaidi. Anapofanikiwa Harmonize, tunafanikiwa vijana wote wa Kitanzania, si ndio? Nimewania tuzo, nawania tuzo za MTV EMA Music Award, na kesho kutwa ndio mara ya mwisho kupiga kura. Si naomba ukitoka hapa kanipige kura tulete tuzo nyumbani, si ndio?
Before that, tunahesabu moja, mbili, tatu, tunaweka mikono miwili juu. Nataka tuonyeshe Nigeria, South Africa, Europe kwamba this is Tanzania na huyu ni mtoto wa nyumbani Konde Boy, wanamsupport sana. Nahesabu moja, mbili, tatu, let's go. Seven, top, that.
Harmonize sasa hivi anakinukisha kinomanoma na mziki wake unazidi kusonga mbele. Ukiangalia Uno na mziki wote ule ambao ameufanya alivyoondoka kwenye lebo nzima ya WCB, imekuwa kama design fulani hivi sasa hivi watu wanasema, unaona kiukweli Harmonize ameanza kuteka mji mzima na anateka vijiji pia na dunia nzima ataiteka, kwa sababu watu wamemuelewa kinomanoma. Alafu si mropokaji, yani yeye hafanyi kitu ili atengeneze kiki. Hata alivyoweza kutoa wimbo wake wa Uno wa kutengeneza kiki ya aina yote ile, na alifunguka. Unajua watu walizungumza sana kupitia ule wimbo wa Uno kwa sababu ulikuwa una mashairi ambayo huko ndani yake kuna Diamond Platnumz pamoja na Zari. Watu kusema unaona Harmonize hawezi kufanya vitu vyake bila kumtaja Diamond pamoja na Zari. Lakini tukumbuke tu ya kwamba Zari ni moja kati ya shabiki mzuri sana wa Harmonize. Sasa hivi Zari yeye ni mfuasi wa Harmonize, kuna Memezwe Masepetu, kuna wengine wengi, kuna kina Joketi, kina nani wanamsupport sana sasa hivi Harmonize. Hatujui ni kwa nini mpaka watu wanasema, unajua mapenzi pia yanasababisha wale ma ex wote wa Diamond Platnumz wako upande wa Harmonize. Lakini all in all tuweke pembeni, watu wengi sana wanamsupport Harmonize wakiamini kwamba ni mbunifu na vitu vyake ambavyo sasa hivi anavifanya vimekaa mkao mzuri, na ndio maana kila hatua ambayo anaipiga kuna watu wako nyuma yake wakimsupport kwa namna moja ama nyingine. Na jinsi alivyoteka kijiji ile siku ya jana, kiukweli kila mtu amefurahishwa na jinsi ambavyo Harmonize alifanya, lakini wakijiuliza ni kwa nini Harmonize hayuko tayari kabisa kuperform nyimbo ambazo amezicheza chini ya lebo ya WCB, na kati zile nyimbo zilikuwa ni nzuri sana. Kama ukiangalia kwa Ngwaru original kabisa ilikuwa ni nzuri, ingawa tayari alishaifuta kabisa, haiko tena under WCB, lakini ile ilitengenezewa ndani ya lebo nzima ya WCB, na nyimbo nyingine nyingi sana kuliko kuna Ayola na nyimbo ambazo zilimfanya yeye aiti kinoma noma, kuna Bado na nyimbo nyingine ambazo zilimfanya yeye akatambulika zaidi, akawa anafanya vizuri, ambazo amefanya pia collab na Diamond Platnumz, lakini yeye hakuzifanyia performance, lakini alifanya performance ya nyimbo zake ambazo amezifanya nje ya lebo ya WCB, ikiwepo Ainama, pia kuna wimbo wa Uno na nyimbo nyingine nyingi zaidi aliweza kuperform. Lakini kila mmoja anajiuliza ni kwa nini Harmonize anakataa kuwapa mafansi wake burudani ambao wameizoea. Anatakiwa pia na yeye kwa namna moja ama nyingine angalie, unajua kile kitu chako ambacho umekitengeneza kimekaa vizuri, bora ukifanyie kazi, maana usipokifanyia kazi basi kitapotea hata kwenye midomo ya mafansi. Unajua mafansi ni familia, na familia lazima ukipatie kile kitu kizuri, si unachagulia vile vitu ambavyo sio vizuri. Hivyo basi kila mmoja akawa anafunguka yake na kuzungumza sana na kusema ya kwamba Harmonize sasa hivi ameamua, unaona. Kwa hiyo imekuwa kama design fulani hivi sasa hivi amewakatia kabisa WCB. Wao wanamzungumzia, wanamsema kwa namna moja ama nyingine. Hata ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaendelea katika social media sana sana katika IG, madongo ambayo huwa yanatupiwa yanayomhusu Harmonize, Harmonize hajawahi funguka lolote wala kujibu. Na mwanadada Sara vivyo hivyo, yeye hajawahi kufunguka kabisa na kujibu. Pia vile vile moja kati ya clip ambayo iliweza kunaswa ni clip ambayo ilikuwa inaonyesha Diamond Platnumz akizungumza kwamba nyimbo bana za watoto haziwatii pressure, yani haziwasumbui. Clip hiyo hapo ikionyesha picha ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz akizungumza hivyo, zikaunganishwa, alafu yao maandishi yakaanza kuandikwa. Ilikuwa ni moja kati ya page ama account ya Diamond Platnumz ya IG ambayo inamilikiwa. We never know kama ni mafans wanamiliki ama pia ni Diamond Platnumz, lakini ilikuwa inasema hivyo hiyo clip. Watu wakawa na comment wanasema Harmonize yuko wapi, mbona katulia, mbona arudishi mashambulizi? Lakini Harmonize si mtu wa hivyo. Always amekuwa ni mkaka mmoja hivi mstaarabu sana, mkimya, ambaye hatoagi majibu yoyote, ametulia. Ni Makonde, na Wamakonde siku zote wanasifika sana kwa utulivu, huwa wanakaa wana busara zaidi, wakiamini ya kwamba kile wanachokitoa basi wametoa kitu kizuri. Ila tukumbuke tu ya kwamba mtu mpole na mtu ambaye si kiroporopo huwa anatunza mengi sana kwenye moyo. Siku akifunguka akikuporomoshea utaomba po, maana utatamani ni heri tu angeropoka kuliko anavyoyakusanya. Siku akitoa anatoa bomu alafu mnalipuka wote. Sasa hivi Harmonize ndo ameamua kipande hiyo hapo jamani.
Mji umejaa mambo huu. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kwenye huo muda mchache tunahakikisha kabisa ya kwamba Bongo Touch tunakusogezea kile ambacho ni bora sana kwako. Ndio tumekusogezea hiyo story ya Harmonize na watu sasa hivi wakizidi kuzungumza mengi sana, kujiuliza ni kwa nini Harmonize ameamua kuwakatia kabisa WCB hata na zile ngoma zake ambazo zinamuhusu na yeye ndiye anazimiliki alizozifanya chini ya lebo ya WCB, kwa nini haziperform? Na watu wengine wakifunguka wakidai kwamba Harmonize aperform zile song kwa sababu hajamaliza mkataba, kwa hiyo anaogopa labda kesi itaanzia hapo, maana kuna baadhi ya pesa taslim za Kitanzania ambazo hajamalizia kuzilipa, amemaliza tu nusu, bado zingine hizo ambazo anatakiwa kuzilipa ili awe anaumiliki kabisa wa kila kitu ambacho yeye alikifanya akiwa chini ya lebo ya WCB, ikimaanisha kabisa kwamba pia atakuwa na umiliki wa zile nyimbo ambazo alifanya chini ya lebo ya WCB. Tunafahamu kabisa wimbo wa Kongwani ni moja kati ya wimbo ambao unatuonyesha kabisa kwamba Harmonize ni kweli ana umiliki wa ile nyimbo, lakini kuna vitu hajavimalizia ili aweze kumiliki ile nyimbo na aruhusiwe kufanya nazo performance kwenye majukwaa na kwenye show zake mbalimbali. Ndio maana kwa sasa hivi anafanya performance na nyimbo ambazo amefanya akiwa nje ama akiwa hayuko tena under WCB. Mambo ni moto sasa hivi yani kama hujatambua hilo utambue tu ya kwamba sasa hivi tunaweza tu tukazungumza kabisa ya kwamba ni mwendo wa kubalance shobo. Kwa hiyo Harmonize ameanza kiivo. Yeye ameshaanza kubalance zake shobo, hataki maneno. Konde Boy huwa ni mtulivu sana. Lakini nimekusogezea hiyo story ambayo sasa hivi inamuhusu Harmonize kutokuperform wimbo wowote ambao ameufanya chini ya lebo ya WCB katika show aliyoweza kuipiga pale jijini Dizim, ambayo ilimzolea watu wengi sana na watu wakaamini kabisa kwamba Harmonize ameteka kijiji na sasa hivi yuko kabisa on the way kuteka dunia, na kama ilivyo sheria kabisa na kanuni ya lebo yake ya kwamba Konde Boy World Music, si music tu kwa sababu ya TZ wala Africa, no, yeye yuko ki worldwide zaidi, anataka apanue dunia kwenye masuala ya mziki. Kesho nayo pia ni siku utakusogezea mastori mengine ambayo yanazidi ku make headline katika Instagram, IG na Facebook pamoja na Twitter. Usisahau kabisa ya kwamba unavyoendelea kutouch na Bongo unaendelea kuburudika, kuhabarika na kuelimika vile vile. East to West with the best. Drop comment yako, utakuwa umetisha kinoma. Nikushukuru pia wewe ambaye unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one mpaka sasa. Ciao.